Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baraka, mambo vipi?
Kama kawa shwari.
Shwari. Kwanza karibu sana kwenye kipaza cha SamMisago.
Nashukuru sana bro, ya nashukuru sana, nashukuru kwa support ya nashukuru kwa interview pia. Thank you.
Kwanza tuanzie tangu umetoka Rockstar. Umekuwa ni mtu uliachia kwanza ngoma back to back, then ukakaa kimya sana kabla hujaachia hii ngoma. Hapa sababu ya kukaa kuacha gap hii ilikuwa ni nini?
Nilikuwa najipanga bro, game imekuwa ngumu sana, industry imekuwa iko tight. Wasanii wamekuwa wengi wakali. Wasanii wamejipanga mwanangu, kwa sababu yani muziki umekuwa sasa hivi ni biashara tofauti unajua na kipindi kile. Tunaimba wenye hasira walikuwa wanaonekana ni wachache, watu wengine walikuwa wanafanya, lakini sasa hivi mwanangu kila mtu anakaza. Kila mtu anataka aonekane ni bora. So yani game imekuwa tight, huwezi tu kukurupuka tu ukatoa ngoma mpaka ujipange, nyimbo iwe kali, uhakikishe video unayo nzuri, uwe na kitu cha tofauti ambacho kio tofauti na watu wengine, hata ukileta iwe noma kama Sina ambavyo imekuwa noma. Yeah.
Uliwa promise wa mashabiki zako kwamba utakuwa una release ngoma back to back, ikashindikana, ume promise tena. This time umejipanga kiasi gani kuhakikisha the promise unaweka inaendelea kusimamiwa?
This time bro ni noma sana. Kwa sababu ujue sasa hivi ni Bana Music ikishirikiana na Touch Sound Music Group ndio inaofanya mpango. Yeah, kwa hiyo yani kuna combination kubwa sana hapo bro inayosimamia mchongo. Studio pale all the time ina record tu nyimbo na nyimbo nyingi sana mule ndani ambazo nikiamua kutoa bro zitakuwa ni hivi tu. Touch anaweza kaongea ukweli, anaweza akawa shahidi. Kuna nyimbo nyingi ndani. Kwa hiyo safari hii si promise kitu cha uongo wala si kitu cha uongo. Sasa hivi ni back to back, kuna nyimbo inakuja Give Me That video tusha shoot na Jose na inatoka wiki ijayo. After Give Me That kuna video nyingine mimi natoa tena very soon. After yani bro man, sitaki kuangusha tena mashabiki zangu, wala sitaki tena kuwaboa make wameonyesha kwamba wamenimiss, wameonyesha kunijali, wameonyesha kunisupport kwa hali ya juu. Media zenyewe zimeonyesha zimenimiss. Watu wote wameonyesha wamenimiss, so sitaki tena kuwa let down. Niwe nakaa kimya kama kitambo. Sasa hivi na promise itakuwa ni back to back.
Pia baada ya kutoka Rockstar kulikuwa kuna conflict kati ya wewe ambazo zilikuwa zinaendelea, wakapiga pini baadhi ya ngoma zako, kukawa kuna daiwa kwamba hata YouTube yako inachezewa and all that stuff. Umefikia level mpaka this time nimeona YouTube yako iko ni Vevo this time, yeah. Maelewano na Rockstar this time yapoje sasa?
Bado sitaki kuongelea swala Rockstar sana kwa sababu bado hatujafikia mwafaka wowote kwamba naweza nikatoa jibu la straight mwafaka wangu mimi na Rockstar, kwa sababu bado hatujafikia jibu la mwafaka. Bado mambo ambayo nadhani yako pending, siku yakiwa ready nitayazungumzia. Lakini pia hawajaniingilia wala hawajaleta hitilafu yote kwenye kazi yangu. Still wame bless na naendelea na kazi zangu fresh. Yeah.
Bado jibu mwafaka halijaletwa. That means tunaweza tukategemea pia ukarudi Rockstar.
Chochote kinaweza kutokea bro, endapo kama kikiwa kuna makubaliano mazuri, kama kuna maongezi mazuri, kwa sababu ya Rockstar ni home, ni kama nyumbani kwetu, yani kama nyumbani kwangu. Na ni mama yangu wa mwisho tuseme, ambaye kanipa experience kubwa sana kuhusu music. Yeah, so naheshimu sana ile recording label kwa sababu wamenifungua vitu vingi sana, wamenifanya nijijue mimi ni nani. Wamefanya nijue thamani ya kile ninachokifanya na ugumu na kazi wa kazi na kile ninachokifanya. So na wa appreciate na waheshima wote baki kuwa pale pale. Yani haiwezi kutoka chatao kwangu. So yeah. Ikitokea maneno mazuri, inawezekana tu chochote kinaweza ku happen.
Miongoni mwa rudi nini, yeah.
Kwa sababu bado niko ndani ya mkataba.
Okay.
Ya, kwa hiyo kusema labda kwamba tulivunja mkataba mimi na wao no, lakini kulitokea hitilafu na wao waka move, mimi pia nika move, lakini bado kuna maandishi na ndio maana hata kuna vitu vingine bado vipo chini yao. Kuna nyimbo zangu zingine zipo chini yao, kuna YouTube yangu ya mwanzo ipo chini yao, kwa sababu bado tuliacha kufanya kazi ile, lakini sio kwamba tulivunja mkataba wangu mimi na wao.
Miongoni mwa sababu pia ambazo ulikuwa ukizisema several times kwamba zimekutoa pia Rockstar ni kwa sababu ulikuwa una ngoma nyingi sana kwenye store lakini haziachiwi. What about ngoma ambazo zilikuwa una record ukiwa Rockstar? Ni kwamba ndo basi tena ziko chini yao, no way out, hautaziachia tena?
Kuna ambazo kama wao waligharamia walilipia zitakuwa chini yao, lakini kuna ambazo mimi nilikuwa naenda labda studio, kwa mfano kama kwa Mr T Touch ya kama sometimes ni mimi na tuna makubaliano yangu mimi na T, Kama nyimbo mimi nilizorekodi kwa Mr. T, mimi na T waga tuna makubaliano yetu ya kazi ambao sio walikuwa wanampay au sio walikuwa wanamlipa. Tulikuwa tuna makubaliano yetu ambao tunajua tunalipanaje mimi na yeye. So yani nyimbo kama hizo ni za kwangu. Lakini nyimbo ambazo waligharamia wao za kwao.
Miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakimove sana kutoka kwenye record label hii kwenda kwenye nyingine, tunaweza tukakuweka. Hii inakuwaga ni kwa nini?
Maisha bro, tunatafuta kwingi. Lazima tupate experience na huwezi bro kila siku ukawa unaishi sehemu moja tu. Yeah, lazima utakuwa hapo hapo. Lazima ujaribu. Unajaribu hapa, ya ukiona still bado hujafikia malengo yako unajaribu sehemu nyingine. Huwezi every day yani wewe uko pale pale umestuck tu. Maisha hayataki hivyo, time inaenda, umri unaenda. Ya wazazi wanatutegemea, watoto, mimi na watoto wangu. Kwa hiyo yani bro, na vitu kibao ambavyo vinanitegemea ambavyo vinanifanya lazima niende na muda.
Kumekuwa kuna gossips nyingi sana hapa chini. Unajua Baraka kinachosababisha anashindwa kutulia kwenye lebo ni kwa sababu hana nidhamu, ni mtu fulani hivi jeuri sana, akiamua yeye ameamua, it's over, hakuna tena mtu anaweza mpinga.
Kwani bro kuamua wewe kwa mfano yani umeamua maamuzi yako ni jeuri? Kufanya ambacho wewe umekiamua sio jeuri.
Nini sasa, kuna ukweli wowote hapa kuhusiana na nidhamu and all the stuff?
Sijawahi kumtukana mtu labda eti nilitukana mtu nikakabana na mtu au akaona anapiga. Sasa ni wasanii wengine au watu wengine mpaka wanakabana bro. Sema ni ile Baraka ana kitu special tu. I'm so special bro. So lazima tu unipige mawe ili unichafulie watu wanaotaka kununua matunda yangu. Yaani lazima uyashushe matunda yangu yashuke chini ili thamani yake ipotee. So na mimi mti wangu ni Mungu ndo kaumba, so mbegu man.
There was about time huko nyuma pia ulikuwa ni mtu unasoma message, I mean comments na unazijibu. Sometimes pia ilikuwa inaenda viral kwamba umetukanana pia na mashabiki. Hii ilikuwa inasababishwa na nini pia?
Spirit tu sometimes inaweza ikakutuma. Unajua bro, kuna vitu vingine vinaweza kuzingua mtu. Mimi pia mwanadamu. Mimi sio kwamba mimi ni malaika jamani, eti nisipanic au nisiwe na temper au mtu asinikosee nika react. Mimi pia ni mwanadamu kama mtu yoyote ambaye anaweza akachukizwa na akachukia. Na by the time mimi ndo nilivyo mimi tangu utotoni. Yani mimi sijuagi kuendo kitu ambacho kimenikwaza. Yani mtu akizingua napendaga tumalizane hapo ili tuishi kwa amani kuliko ninakumind afu da jamaa kanikoseaga. Mimi mtoto wa kiume sitaki kuwa hivyo. Sasa hii ndio tunafanya watu wanaona mimi mkorofi, wala kana adabu, kwa sababu ni mtu ambaye niko wazi. Ukinikosea hapo hapo na kuzingua ili tuheshimiane, asiendelea michongo. Lakini mtu mwingine sasa hataki kuambiwa kama anakukosea. Yaani mtu mwingine anaweza kukukosea ukamuonyesha kama hujapendezwa, akachukulia da jamaa ana adabu, ana nidhamu na nini na nini. Lakini mwisho wa siku watu na Tanzania na mashabiki zangu wanachotakiwa kujua, huu ni mti wenye matunda matamu. So lazima maadui zangu waponde mawe matunda yangu yashuke ili yaishiwe thamani. Tunda mteja akilikuta limedondoka chini ni tofauti na lilienda kuchuma ukoko. Lile chuma ukoko lisafi bro, chini tayari kuna matope, kuna miguu ya watu imekanyaga, imetoka chooni, yani tayari ni chini, hakuna thamani tena. So utaniponda tu every day, utanimaliza every day, utanichafulia CV every day ili uniharibie fan base yangu. Lakini pia unachojisahau, unanichafua. Ila unajisahau kwamba wale mashabiki hawakunipenda kwa sababu ya tabia yangu. Walinipenda kwa sababu ya kazi nzuri. Walinipenda kwa sababu, hawakunipenda kwa sababu ya ninavyo react au ninavyo behave mbele za watu. Walinipenda kwa sababu ya kazi nzuri. Utanichafua mimi nitatoa kazi nzuri tu baba. Nitatoa kazi nzuri tu Bob. Fan base yangu itabaki tu. Yaani hata ukawambie mimi nadharau, mimi mjeuri, mimi miayusho, mimi nini. Mwisho wa siku shabiki yangu nitampelekea kitu anachotaka kinachofanya mimi na yeye tuwe karibu.
There was a time back in days huko ulikuwa unapewa support kubwa sana na mtu kama Alikiba, Ommy Dimpoz and other people. This time umeachia ngoma yako ya Sina, umemshirikisha Madee, but kama wanashindwa kusupport ni kwa maana kwamba you guys hamko sawa baada ya kutoka Rockstar ama nini?
Na mimi mwenyewe pia sikutuma huo wimbo, na sijui kama nina contact ya Kiba kwenye simu yangu kwa sababu ni lost my phone. So nilituma mimi kwenye namba tu ambazo ziko kwenye simu yangu. Kwa hiyo nilisend kwa kila mtu. Hata sijui kama kulikuwa kuna namba yake humu ilimfikia au na nani, na pia siwezi kulalamika juu ya hicho kwa sababu Ile ni page yake bro. Huwezi kumforce mtu au huwezi kumwambia mtu aposti kitu labda kama hajapenda wimbo. Umeona kwa mfano kama mimi nilivyo, mimi unaweza ukanitumia cover yako au ukanitumia hata kitu chako ni share, kama sijakipenda sipo. So siwezi kumlalamikia eti kwa nini labda fulani hajaposti au fulani hajaposti. Si wote ni maartist, wote tuna struggle, wote kila siku kila mtu anang'ang'ania muziki wake uwe juu. Huwezi kumwambia mtu kwa nini aposti wakati ile page ipo kwa ajili ya kazi zake yeye. Na kuposti pia ni mapenzi ya mtu. You know, si as long tu tupendane, tuheshimiane, maisha mengine yaendelee. Yeah. Kusapotiana sasa ni moyo wa mtu. Yeah bro, yani huwezi kumlalamikia mtu kwa nini hujaniposti au kwa nini Kiba hajaniposti au niongee au niseme eti Kiba mbaya hajaniposti. No. Yeah, haina noma kabisa.
Ushikaji wako na WCB ulivyoanza ikasemekana pia iliathiri ndo ushikaji wako na Alikiba. Kuna ukweli wowote hapo?
Sidhani. Sidhani kabisa wala mimi na Alikiba hatujawahi kuingia kwenye hitilafu yoyote bro. Sema mimi nilivyotoka Rockstar watu wakatengeneza mazingira, Baraka na Kiba wako sawa, Baraka na Kiba wako sawa. Watu wakaliongea. Mimi kwani Kiba mshawahi kumsikia jamani kaongea popote ana tatizo na mimi? Hajawahi kuongea. Ommy Dimpoz mshawahi kumsikia kasema ana matatizo na mimi? Hajawahi kuongea. Mimi ushawahi kunisikia hata sehemu nimesema na noma na Kiba? Sijawahi. Lakini ni vitu ambavyo vinatengenezwa tayari na watu ni attack. Wanaotaka kuni attack, kunichafulia tu brand yangu. Kwa sababu tayari wanajua wale ni brothers, wamenitangulia, wana fan base kubwa more than me. So lazima tu kwa sababu wana mashabiki wao wanawapenda, wana broad fans, lazima utataka unichafue kwa mashabiki wa Kiba wanataka labda kunisupport, unataka unichafue labda kwa mashabiki wa Ommy au mashabiki wa fulani. Lakini sio life yangu na mimi sijai kuwa, yani spirit yangu haijawahi kushake kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu I believe katika ninachofanya na naamini mimi ninachofanya bro ni special tu, Mungu ndo kaamua. Yani sio mimi, mimi nimeumbwa nikakuta ndo hicho kitu Mungu kanipa, ndo karama yangu na ndo akasema yeye ajira yangu, so nitaitumikia tu, hata kama nyimbo yangu ipigwe isipigwe, hata kama iweje, mimi nitaitumikia sana yangu, ndo ajira yangu.
This time Alikiba ameamua kwenda kutry career yake nyingine ya mpira.
Yeah.
Umepokea hii uliipokeaje? Yani umepokea kwa namna gani?
Yeah, nimesupport sana. Nimesupport sana bro, kwa sababu huwezi kama kitu unakipenda na una passion nacho na unaweza kufanya, fanya. Kwa sababu sisi wote vijana sisi bado tuna struggle, sisi bado tunatafuta maisha. Yeah, you never know huku pia atapata nini. You never know inaweza kumfikisha wapi. So katimiza malengo yake na katimiza kile ambacho nafsi yake imemtuma fanya. So mimi na appreciate. Kwa mfano Kiba akafanya mimi nimeijua hiyo Coastal Union. Mimi waga so fan sana wa football, lakini kafanya mimi nimeijua, naifuatilia leo na Google na wanajua wachezaji wake na wa Google. So na anaweza kata labda ndo akani invite mimi nikawa fan wa hiyo club, you never know. Oh yeah. Hawa anaweza kani convince pia hata na mimi nikaingia kwenye football. So yeah, mi akomana na bariki kabisa akafanya.
Umeachia ngoma yako sasa hivi Sina. Mapokezi yake sio kama yule Baraka ambaye nilikuwa nimemzoea. Nikawa najiuliza.
Kweli mwanangu ni wewe au yani wewe ndo unasema hivyo au ni comment?
Ni comments pia pamoja na mimi mwenyewe honestly.
Unasoma comment kweli hata YouTube, kwenye ma Instagram, kwenye ma page ya TV station Tanzania unapita. Ukaona.
Hii ni kwa sababu, tulia kwanza Baraka. Hii ni kwa sababu ya views ambazo unazipata.
Views YouTube mpya ile man. Subscribers hata 2000 hawajafika au hujaona.
Sasa tulia sasa.
Ulitegemea nifike milioni kwenye YouTube mpya?
Point yangu ni hii hapa. Kushuka kwa attention ama kwa mapokezi ya ile ngoma kumesababishwa
Nyimbo haijashuka mwanangu.
na ile YouTube kuwabadilisha badilisha, kwamba ilikuwa YouTube hii imechezewa na badilisha hii, this time niko Vevo, ilikuwa Rockstar, imekuwaje? Ama ni unaamini kwamba ulikaa kimya sana and then people wakawa wanakusubiri alafu kama wakakupotezea?
Haiwezi kunipotezea mtu yoyote mwanangu. Nyimbo yangu ndo nyimbo number 1 sasa hivi. Naomba tu nikwambie ukweli. Ya mimi naenda kwenye media nakutana na comments za hata wasanii wenzangu na ndo number 1 nyimbo yangu right now, ndio number 1 song. Naenda kwenye interview all the time nakutana na comments za watangazaji, nikwambia nyimbo yangu ndo namba 1. Hata ukipita YouTube si usome comment mwanangu, wewe unaongea ujengea hata YouTube usomi uone nyimbo inaendaje, au umekutana tu na mahaters wamesema nyimbo haiendi. No.
Hizi ni vitu tunafanya kwa ku research kwanza kabla hatujafanya. Sema point ni hii hapa pia. Huenda watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa pia wanaipataje nyimbo yako, kwa sababu una kama channel 3 if I'm not mistaken.
Yeah, kwa sababu watu wanatakiwa wajue kama mimi channel yangu ya YouTube siitumii.
Ile channel ya YouTube nimwambia watu miaka yote tangu mwaka jana, naambia sina YouTube account. Nikiposti hii kama vile watu wana hack, inachezewa, views zinashuka, zina nini. Na ndio maana nimekaa kimya muda mrefu sana, nilikuwa nataka niweke mipango yangu sawa ili hata kama nikitoa nyimbo nitoe. Sasa ukiniambia nyimbo yangu mapokezi yake madogo, wakati mimi napita mtaani naona mapokezi yake nitakushangaa. Nitaona da jamaa vipi ukatumwa nini? Yaani ni ile mashabiki wanipenda.
TikTok Baraka sasa amerudi. Kwa nini ulianza kumfikiria Madee?
Da mwanangu Madee, kwanza historia ya ngoma ilikuwa nifanye na Blue before ya Madee. Tumeenda mpaka studio kabisa, tumefika studio Blue anatakiwa record verse. Lakini tukaona mimi na Blue tunaweza tukafanya kitu kingine ambacho inawezekana ni noma zaidi. Combination yangu na Blue kwenye ile ngoma afanani nayo. Yeah. Tukaona hapa tumcheki Afande au Madee. Tukashauriana mimi na uongozi wa Touch Sound na watu wengine ambao tulikuwepo studio, tukaona hapa Madee au Afande anaweza kukaa. Nikamcheki Madee akupokea, nikampigia Afande, Afande akanipigia, akapokea, akaniambia da mdogo wangu, lakini sasa niko poli mashambani huku, ila narudi mjini Morogoro mjini siku sio nyingi. Ndani ya siku 3 hivi nitakwambia unitumie data ni record sana, mimi ujue nyimbo kali niko na vibe nayo. Nikaona da siku 3 noma. Nikasubiri, baadaye Madee naye akanipigia. Madee nikamwambia, akanipa masharti yake pale, nikamtumia wimbo. Nikamtumia wimbo akatokea kuupenda. Tukapanga siku akaja kurekodi. Na pia mimi ni fan wake Madee, nilikuwa na dreams siku moja tusha arrange, tunaongea every day bro, tutafanya ngoma, tutafanya ngoma. So, tukaona hii ndio time sasa ya mimi na Madee kufanya kitu. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.